Detector.
Naam, bwana, DMS TV Online imesogea katika uwanja wa CCM hapa na tumekuja kutazama mazoezi ya Sinza Boys. Hii ni moja ya timu ambayo ilikuwa inakuja vizuri kweli kweli msimu uliopita, lakini walishindwa kufanikiwa kusogea katika kupanda ligi, lakini mwisho wa siku wanaendelea kupambana na mazoezi ili kujiweka sawa kuelekea michezo inayofuata pamoja na maandalizi kuelekea msimu wa ligi ambao unakuja. Mimi naitwa King David, tuko hapa kuhakikisha tunakuletea mazoezi haya ambayo yanaendelea hapa katika uwanja huu hapa na DMS TV Online kama kawaida, endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza pia kupata taarifa hii. Kama ambavyo unaona nyuma yangu hapa, mazoezi yanaendelea vizuri kabisa na magoli yamekwisha patikana. Nilishuhudia goli zuri kabisa la Chombo, goli zuri kweli alilifunga, na wewe pia utapata kuliona hapo kupitia chaneli yetu ya DMS TV Online. Tuko na kocha wa timu hii ambaye naye atakuja hapa kuzungumza machache, kutuelezea namna ambavyo wanajiandaa kwa msimu huu hapa na namna ambavyo kikosi chake kilivyo, wachezaji ambao pengine wamewasajili, wachezaji walioondoka, tutapata kufahamu hapa hapa. Kwa hiyo tunazungumza, tuko na kocha wa Sinza Boys, atajitambulisha na atatuambia mipango yao na mikakati ni ipi ili kuelekea msimu unaofuata kuhakikisha wanaiweka timu hii katika mahali pazuri zaidi. Bwana kocha, habari?
Salama tu.
Hongera na kuona huko mazoezi hapa, timu ina pasha pasha.
Asante. Tupo katika mazoezi kama kawaida yetu, tunaendelea na mazoezi.
Watanzania wengi wanataka kufahamu jina lako.
Jina langu naitwa Robert Kalikawe. Ndiye kocha mkuu wa timu ya Sinza Boys.
Sinza Boys ni moja ya timu ambayo ilitukosha sana na tuliona ilikuwa inasogea katika nafasi nzuri, lakini hawakufanikiwa. Pengine unaweza ukatuambia kidogo huko nyuma kitu gani kilipelekea, labda changamoto zipi ziliface timu haijaweza kufuzu na kusogea katika hatua inayofuata?
Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo kipindi kile kilichopita ni upana wa kikosi. Wakati tunaanza mchakato wa kushiriki ligi ya UFA Cup, tulikuwa tumejiandaa kuingia ligi daraja la 4, lakini kwa kuwa tulifanya vizuri ile UFA Cup, chama cha soka cha UFA kiliona hii timu inastahiki kuingia ligi daraja la 3. Kwa hiyo wakati tumeingia daraja la 3 hatukuwa na kikosi kipana kwa kulingana na mahitaji ya ligi daraja la 3. Kwa hiyo tulicheza ligi daraja la 3 kwa kikosi chetu hicho hicho tu, tulikuwa na majeruhi wengi ambao walikuwa wanajirudia mechi na mechi, na ukiangalia tulikuwa tuna fatiki kubwa ya mashindano ya UFA. Kaisha tukaingia ligi daraja la 3. Pamoja na hivyo tulifanya vizuri sana. Sasa hatua ilipokuwa inazidi kuendelea pale sasa ndio tukawa tunapambana na majeruhi ambao walishindwa kupambana vizuri kwa ajili ya kupandisha timu katika ngazi ambayo labda tulikuwa tunatarajia tufike. Lakini malengo walau tuliojiwekea kipindi kile tuliyavuka. Sasa hivi tumeangalia, tumeshiriki ligi daraja la 3, ngazi tuliofikia ile, tuna uhakika tunapojiandaa sasa hizi moja kwa moja tunaenda kushiriki ligi daraja la 2.
Malengo yenu pengine yalikuwa yapi kidogo?
Malengo yetu ilikuwa kushiriki ligi daraja la 3, lakini hatukutegemea kama tunaweza tukavuka tukaingia ngazi ya mkoa. Tumeishia hatua ya mkoa ili kwenda katika ngazi ya taifa ambayo unaenda kupata tiketi ya kuingia ligi daraja la 2. Kwa hiyo sehemu tuliofikia tuliangalia mapungufu yetu tuliyokuwa nayo, tumejisahihisha na tuna wachezaji sasa wa kutosha. Tumejiandaa, tumecheza mechi nyingi za kirafiki, tumepambana, tunaangalia kabisa kwamba hiki kikosi chetu tulicho nacho sasa hizi tunazama, tukienda kwenye vita sasa tunaweza tukatoboa kuingia ligi daraja la 2.
Pengine kitu gani kilikwamisha kipindi hicho msio na kikosi cha wachezaji wa kutosha? Labda zipi zilikuwa challenge?
Kwanza ni uchanga pia wa kikosi kama nilivyosema, kikosi kipana, I mean kikosi kidogo, lakini pia changamoto kubwa ipo katika uwezo wa kifedha. Tumeingia mara ya kwanza kwenye ligi hiyo, kwa hiyo hatukuwa na uzoefu wa kukabiliana na vitu mbalimbali, na ukiangalia system yetu tumeweka changamoto kubwa sana kwa hii ligi daraja la 3. Jinsi ambavyo tunaandaa timu yetu kama mnavyoona hapa ni tofauti na timu nyingine. Huwa tunajinasibu sisi ni Sinza kwa wajanja, lakini lazima tuonyeshe ujanja wetu. Tunapoingia uwanjani watoto wanajua kwamba tunaenda na vifaa vyote vilivyotimia. Tunahakikisha tunakuwa na vips za kutosha, tunahakikisha tunakuwa na koni, tunahakikisha tunakuwa na mipira, tunahakikisha wachezaji wetu wanakuwa wamepata zile stahiki zote za kichezaji. Kwa hiyo katika kufanya vile kuna baadhi ya sehemu tulikuwa tunakwazika kwa ajili ya, I mean, kwa sababu ya kuwa na kipato kidogo. Lakini this time tuna uhakika tutakuwa na mipango mikakati ambayo inafanywa sasa na viongozi kuhakikisha tunakabiliana hizo na changamoto zote na kuhakikisha kwamba tunaweza tukashiriki ligi daraja la 2 au tuweze kupanda ligi daraja la 2 katika njia rahisi zaidi. Tunaamini tunaweza na Mungu akijalia tutakutana ligi daraja la 2 wakati mwingine.
Kitu kizuri sana. Lakini mashindano yale ya UFA Cup mimi pia nilikuwa ni moja ya washuhuda, nilikuwa natazama. Niliona Sinza Boys ni moja ya timu ambayo imeimarika sana japo mna kikosi kidogo, lakini mwisho wa siku kulikuwa na wachezaji wazuri sana. Mashindano yale yamefanikiwa kutoa wachezaji wangapi labda Sinza Boys kwenda sehemu tofauti tofauti?
Mashindano haya sisi tumetoa mchezaji mmoja.
Wapo wachezaji wengi walitakiwa na timu mbalimbali, lakini jinsi tunavyowalea wachezaji wetu hawa inakuwa ngumu sana kwa mchezaji kutoka timu ya Sinza Boys pengine kwenda katika ligi daraja la pili ambayo timu haina maandalizi kama yetu. Kuna mchezaji mmoja tumemtoa hapa anaitwa Festo Joseph, yuko Yanga B. Sasa anacheza Yanga B huko. Alionekana katika mashindano ya UFA Cup. Lakini pia kuna kipa wetu anaitwa Juma Mesod Kidiaba aka alitakiwa na timu ya Mgambo lakini akakataa kwenda, na baadhi ya wachezaji kadha wa kadha walitakiwa hizi timu za daraja la pili na la kwanza ambazo hawana mikakati mizuri. Kwa hiyo wakasema hapana, tuna nafasi bado ya kuendelea kutetea timu yetu, tunafikiri kwamba tunaweza tukaipandisha ili kwenda na CV nzuri huko tunapoenda. Kwa hiyo tuna baadhi ya wachezaji tuliwatoa.
Sasa hivi mmeongeza wachezaji wangapi ambao pengine wanaweza wakawasaidia kwa next season?
Sasa hivi kwa kweli tumeongeza wachezaji kama, tunao wachezaji kama sita. Tuna nafasi ya ushambuliaji tumeongeza watu kama wawili, nafasi ya katikati tumeongeza watu kama watatu, nafasi ya nyuma tumeongeza watu kama wanne. Kwa hiyo tuna na bado tunaendelea na mchakato. Haya mazoezi unayoona ni moja ya kipimo cha wachezaji hao wapya wanaokuja. Tunapokea kila siku wachezaji wapya kwa sababu bado dirisha usajili haijaanza. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuangalia. Kwa hiyo wanakuja wachezaji wapya, tunawapima, tunawaangalia, tukilizika nao tunaingia nao mikataba au kuwasajili kwa ajili ya kuingia ligi daraja ya pili. Kwa hiyo bado tunapokea wachezaji wapya, lakini bado tuna wachezaji wapya ambao wamekuja, tumeridhika nao tayari, tushaanza kuwajumuisha katika mechi zetu za kirafiki, tumewapima, tumeona wanajiridhisha na pia wanaweza kusupport kwa kucheza na sisi kwa ligi daraja la tatu kuelekea daraja la pili.
Na mnawachukulia wapi, labda kwenye vilabu vipi labda?
Hapana, sisi mchezaji mpira wa miguu huko wazi, tunacheza mechi za kirafiki nyingi sana kama ninavyokuambia. Na timu yetu bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wengi wanatuangalia na watu wengi wamepata habari. Kwa hiyo wapo wachezaji wanaojua kwamba tukienda Sinza Boys tutapata changamoto nzuri, kwamba tunaweza kucheza mpira. Sisi hapa kazi yetu ni kuandaa platform ya mchezaji kuja kucheza, kuonyesha uwezo wake, na tuna hizo nafasi za kuweza kukufanya wewe kuonekana kimkoa kama kimkoa. Tuna mechi hizi ambazo wanacheza premium hapa, mechi za utangulizi hizi tunacheza cheza hizi, wachezaji wanaenda wanaonekana. Tuna mechi za kirafiki tunacheza pembezoni. Kwa hiyo wachezaji wanapoona basi wanawiwa kuja kwenye mazoezi yetu. Wanapokuja kwenye mazoezi yetu sisi tunaongea nao, na kama wana mapenzi mema na timu yetu ya Sinza Boys tunawakaribisha.
Schedule yenu ikoje labda kwa awamu hii? Labda mmeshaandaa timu ambazo mtaenda kucheza nazo ili kuwaimarisha vijana kwa uzuri kabisa?
Sasa hapo inakuwa ngumu sana kusema kwa sababu timu yetu kila kukicha tunapokea maombi ya mechi ya kirafiki. Hivi ninavyokuambia tumefanya mazoezi, maana tulikuwa na program, tumefanya mazoezi wiki kama tatu zilizopita. Baada ya hapo tukawa tuna mechi tano. Tumecheza mechi tano hizi, lakini bado kuna timu nyingi zilizokuwa zinaomba mechi ya kirafiki na sisi. Na sasa hivi tunaendelea na mazoezi hapa, wiki hii ni ya mwisho. Unavyoona wanacheza mazoezi haya ya mwisho. Tukimaliza wiki hii mazoezi hapa, kuanzia wiki ijayo tunacheza mechi zingine tano. Kwa hiyo nikwambia tunacheza mechi tano, tayari mezani tuna timu nyingi zinazotaka kucheza mechi na sisi. Na sisi tunaangalia, hatuchezi mechi mradi mechi tu. Tunaangalia timu tunacheza nayo imejiandaje, iko vipi, wana mikakati gani. Kwa hiyo na tunaangalia hata na aina ya timu ambayo mara nyingi wanaomba mechi na sisi. Si kwamba wakitaka mechi sisi tunaenda kucheza mechi na vichochoroni tu, hapana. Tunaipa thamani timu yetu, na timu ambayo tunahakikisha inakuja kucheza na sisi nayo inakuwa na thamani kama sisi.
Moja ya malengo labda kwa msimu huu hapa wa Sinza Boys, ninyi wewe kama coach na benchi la ufundi na viongozi wengine, malengo yenu ni yapi ambayo mmejiwekea?
Kubwa zaidi kama nilivyosema kwanza, sisi tumejenga platform, hawa wachezaji sisi hatutaki kuishi nao milele. Tunawaambia hapa kwetu ukija tutaki kukaa nao miaka miwili mitatu. Kwanza tumeweka platform, wachezaji tunawafundisha katika misingi kabisa ya kiuchezaji kuhakikisha kwamba mtu yoyote wa nje akiwaona anawiwa kuwasajili.
Hao ndio makipa tunataka wana
Nidhamu ya michezo, nidhamu ya mazoezi, nidhamu ya nje ya mchezo, nidhamu ya kula na vitu kadha wa kadha.
unaenda goal to goal.
Kwa hiyo malengo yetu kwanza, moja ni kuhakikisha mchezaji anapata timu Premier League au ligi daraja la kwanza ambayo na sisi tunaridhika nayo. La pili ni kuhakikisha timu tunapoenda kushiriki daraja la tatu basi tunapanda kuelekea ligi daraja la pili. Hayo ndio malengo makuu yetu sisi kama timu ya Sinza Boys, ambayo wachezaji, mashabiki na viongozi wote kwa pamoja tunakusanyana kuhakikisha malengo yetu haya yanafanikiwa. Tunapenda tunapocheza na mchezaji, mchezaji aonekane ili aweze kutoka ngazi hii kwenda ngazi nyingine. Kwa hiyo tunaweka platform kwa wachezaji wengi, ndio maana unaona hata hapa wachezaji wanakuja wengi zaidi kwa sababu wanajua tukienda Sinza Boys ni sehemu ambayo iko platform nzuri, tunaweza tukaonekana tuende kucheza.
Ya, mnakutana na changamoto zipi? Kwa sababu unapokuwa una timu lakini vile vile pia unapokuwa una wahendo wachezaji kunakuwa na aspects nyingi sana ambazo wanatakiwa waweze kuhudumiwa. Sasa ninyi kama Sinza Boys mnakutana na changamoto zipi, lakini pengine ungetamani kuwaambia watu labda pengine waweze kuwasupport kwa lolote?
Hivi tutakuwa tunaoje tunaweka hapo katikati. Unaona hapo katikati akiongea.
Changamoto kubwa katika michezo hasa huu mpira wa miguu kwa kweli ni mtaji.
Akiongea unaweka Hii ndio inakaa
Mtaji au pesa za kuendeshea timu.
Ile goli la Chombo lipo hapa. Ile goli liloingia.
Hapa unaona timu saizi hapa wachezaji wanavaa bibsi, wachezaji hawa tunanunulia viatu, wachezaji wana matatizo kadha wa kadha ambao tunasaidiana.
Hebu play. Iko mbali. Iko mbali? Lakini unaweza ukaisogeza.
Sisi tunaishi kama jamii moja. Wakati mwingine mchezaji anakuja ajala kutoka nyumbani, mchezaji anacheza hapa anapasuka, anaumia, inabidi tumgaramie kwenda kufanya matibabu.
Wanapumzika sasa hivi. Kocha, tunaweza tukaongea ongea kidogo au unaenda kuongea nao?
Tuna vifaa, mipira, bipsi, koni, mambo mengi.
Hapo fine. Chake ni huyu mmoja.
Nikisema vifaa vya michezo nadhani naweza nikajumuisha vitu vyote. Kwa hiyo kikubwa tunachokumbana nacho sisi ni hiyo gharama ambazo zinatufanya sisi kuendesha hii timu.
Inakuwa inanoga
Kwa hiyo kama tungepata mfadhili au wafadhili wapo wanaiona timu ya Sinza Boys, tunawakaribisha waje watufadhili.
Kinaongeaga hicho kichake.
Sisi hatukatai kuvaa nembo ya kampuni yeyote au mtu yote ana tangazo anataka sisi tutangaze, basi tuko tayari na uwanja uko wazi kwa mtu yeyote anaweza akafanya biashara hiyo.
Ajala pia
Kwa hiyo tunaomba kweli tupate wadhamini ili kuweza kuirani hii timu, lakini tuna uhakika kama tutapata wadhamini malengo yetu yatatimia.
hangaika na timu yenu ile. Ya, kama bodi ya wakurugenzi na wengine, labda mshawahi kukaa siku moja na mkatengeneza proposal mkawafikia baadhi ya makampuni kwa ajili ya kuzungumza nao swala zima la kupata udhamini na vitu kama hivi?
Tulifanya hivyo na msimu uliopita tulikuwa nao watu wanaitwa DCB Bank walitudhamini, lakini hawa walituletea jezi tu, baadaye wakasema watatusaidia vitu kadha wa kadha, lakini nadhani mipango yao haikuwa vizuri sana mbeleni. Kwa hiyo mwisho wake haukuwa mzuri sana, mwisho ulikuwa mchanga. Kwa hiyo bado tunaendelea na harakati hizo kuangalia tutapata wadhamini kadha wa kadha, lakini unajua saizi napo mambo yalivyokuwa, uchumi kidogo umeyumba, basi unafuata watu na nini, hatujakata tamaa, bado tunaendelea. Lakini sisi kwetu mtaji mkubwa ni washabiki na hawa wakazi wa Sinza. Tunawaheshimu sana kwa support kubwa wanaotupa, na tunaamini kama tutashindwa kupata wafadhili, bado nguvu zao wanatuwezesha timu yetu, tunaweza kuendelea mbele kwa kupitia michango yao wanaotoa kama wapenzi na mashabiki wa Sinza Boys.
Okay, sawa. Kuna mashindano mengi ambayo pia tunaona sasa hivi yanaanzishwa. Kuna mashindano mengi sana. Labda pengine mmeshapata nafasi ya kushiriki katika mashindano fulani.
Timu yetu kama nilivyosema tuna malengo tofauti na timu zingine, ni kwamba tunajua kuna mashindano ya Ndondo Cup na mashindano kadha kadha. Kwa mfano Ndondo Cup wanasema wanaanza mwezi wa 5, nafikiri wanaanza mwezi wa 5. Na ligi inaweza kaanza mwezi wa 8 au wa 9. Hatujapata ratiba kamili. Sasa uoga wetu ni kwamba kikosi tulicho nacho tunaogopa kwamba tunaingia Ndondo Cup wakati malengo yetu sisi kushiriki ligi daraja ya 3 ili tupande ligi daraja ya 2. Wakati huo tunashiriki Ndondo Cup, inawezekana ligi ikawa inaendelea. Na Ndondo Cup, I mean ligi kabla haijaanza kuna mashindano yanaitwa UFA Cup. UFA Cup hawa ni mashindano ya Ubungo Football Association, yanajumuisha vilabu ambavyo vinaandaa timu zao kuelekea kwenye ligi. Sasa unaweza ukachanganya ukapeleka timu kwenye Ndondo wakati UFA Cup inakuja, inatakiwa ushiriki, wakati huo ligi inakuja, inatakiwa ushiriki, kikosi chako ni kidogo. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Tumeona kabisa kwamba Ndondo Cup sisi kwa kipindi hiki haistahili kwa sababu timu yetu sio kichochoroni au tunakusanyana tunakuja tu pamoja, watu wanapewa hela waenda kushiriki Ndondo Cup, na sisi katika kushiriki huwa tunasema kila siku hatushiriki, huwa tunashindana. Kama tunaingia Ndondo Cup basi tunahakikisha tunataka kuchukua kombe la Ndondo Cup. Kwa hiyo uwezo tunaotumia, nguvu tunaotumia katika Ndondo Cup ni ile ile tunatumia kwenye UFA Cup, ni ile ambayo tunatumia kwenye ligi. Kwa hiyo tunaangalia kupanga na kuchagua. Kwa hiyo tumeamua tucheze UFA Cup kama itatokea, wakati huo tucheze ligi ili tuweze kupanda ligi daraja ya pili. Hayo ndio madhumuni yetu na malengo makubwa ya timu yetu ya Sinza Boys.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini pia la mwisho labda pengine ambao ungependa kuzungumza sana mashabiki pamoja na watu ambao wana mapenzi mema na timu ya Sinza Boys.
Asante. Napenda kuwashukuru kwanza mashabiki wa Sinza Boys na watu wenye mapenzi mema. Kwa kweli wanatusaidia kwa dhati kabisa, niseme hii kutoka moyoni mwangu. Wanatusaidia kwa kiwango kubwa tu. Nawaomba waendelee kutusupport timu yetu. Nawaomba waendelee kupenda michezo. Tumeona Mheshimiwa Rais jana, juzi hapa amefurahi, amewapa vijana viwanja, amewapa na hela. Kwa hiyo michezo wakati mwingine inaweza kumfunua kijana ambaye hakuwa na mwanga sehemu fulani, labda kwenye masomo au sehemu nyingine, lakini kupitia michezo anaweza kaisaidia familia yake. Kwa hiyo hawa watu tunaoandaa leo, hawa hawa kesho wanaweza kaja wakawa kama wale waliopata viwanja wakasaidia familia yao. Na sisi nafsi zetu zinafurahi Pale tunapomsaidia kijana hapa akaonekana juu, akaenda akacheza, basi akasaidia taifa. Kwa hiyo tunaomba mashabiki waendelee kutusapoti, wafadhili watokee, tuungane wote ili kuweka dhamira ya Mheshimiwa Rais kufanya michezo hii kuwa ajira kwa vijana. Tunajua saizi ajira ni ngumu sana, lakini kupitia kwa michezo basi hawa vijana wanaweza wakatanuka kimaisha na wakabadilisha maisha ya familia yao.
Bwana, mimi nikushukuru sana, kila la heri.
Asante.
Naam, huyo ni Kalkawe, kocha wa Sinza Boys. Umepata kumsikia akizungumza kwa uzuri kabisa. Ameweza kuizungumzia kwa uzuri sana timu ya Sinza Boys na ana malengo makubwa sana na timu hii, pengine ikatoa vijana wengine wengi, kina Samata wengi, kina Msuva wakapatikana hapa hapa Sinza Boys, kina Hassan Kesi na wachezaji wengi tu ambao unaona sasa hivi wanacheza nje, wachezaji wa kulipwa huwa wanaanzia chini, mwisho wa siku wanafika huko ambapo wanafika wachezaji wengine. Juzi au jana hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Magufuli, unaona namna ambavyo aliweza kuwazawadia wachezaji viwanja kule makao makuu ya nchi Dodoma, lakini pia zawadi zilikuwa ni nyingi, hamasa ilikuwa ni kubwa, na michezo sasa hivi ni ajira. Michezo inakuonyesha na kufikisha mbali sana. Kwa hiyo kama Mtanzania unapaswa pia kuisaidia timu hii ili iweze kufika mbali zaidi na kuweza kuona vipaji vingine vikienda kuonyesha na kuitambulisha nchi yetu huko duniani. Mimi naitwa King David, endelea pia kusubscribe channel yetu ya DMS TV Online ili wa kwanza pia bonyeza kengele upate notification na mambo yakawa ni mazuri kabisa.
Pod Detector.